Bikidude Mashavu Mbinuko, leo umeingia msitu wa vibwengo. Si ulikuwa unijui vizuri kama mimi ndo Simba la Masimba Sengo? Lazima ulambe lolo na mashavu yako kachupa za gongo. Bikidude Mashavu Mbinuko, mimi ndo naitwa Simba la Masimba Sengo. Huwa napenda sana michezo ya kufa kuliko michezo ya kuzaliwa. Nikiona watu wanakufa huwa najisikia raha sana. Sasa leo umeingia msitu wa vibwengo, acha nikushenyente. Asharara.
Sengo.
Ah. Kumbe unaiweza hii michezo eh? Safi sana. Basi wacha tulicheze sebene. Nikuonyeshe nani Simba la Masimba Sengo ni mtu aina gani. Na roho mbaya kuliko hata shetani.
Mama, kiuno changu baba we. Ah. Ah. Kudadeki, kudadeki. Astaghfirullah.
Eh? Eh? Kidude hayupo. Ha? Ah. Asharara. Toba. Ah.
Asharara. Kiukweli yale uliyosema, nimekiona cha mtema kuni. Yaani hapa ndo nimejua kwa nini kuni mbichi haziwashi moto.
Kwa huo bishi wako huo, ipo siku nitaletewa taarifa za kuzikwa kwako mzima mzima na usipate msaada wowote kutoka kwangu.
Hapo uko sahihi. Hapo uko sahihi baba. Uko sahihi kabisa. Lakini mimi kuna kitu nataka kukijua.
Kipi hicho?
Hivi hakuna namna yoyote ya mimi kuongezewa nguvu ili nimalizane na kale katoto? Yaani nimalizane na mimi mwenyewe kifamilia. Kifamilia nimalizane naye.
Nimeshakwambia watu ambao wameamua kulishikilia hili ni watu hatari sana. Hivyo inahitajika akili kubwa sana.
Na Virenze, wale ni watoto wadogo sana. Yaani watoto wadogo mno, watoto wa juzi tu. Na uchawi wenyewe wamejifunza hivi juzi juzi tu. Yaani leo hiyo aje kushindana na mimi Simba la Masimba Sengo. Mzee wa system ya tunguli. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hebu angalieni namna hapo.
Ndio unavyojidanganya hivyo. Sasa wewe endelea na huo ubishi wako. Ufanye maamuzi ya kukurupuka. Ipo siku litakukuta jambo.
Ni kweli. Ila tulikuwa hatuna jinsi. Na umetufundisha kusaidia watu kwenye matatizo ambayo yapo ndani ya uwezo wetu.
Najua kuwa unatuamini na tungeweza kulifanya hili, ila tulihitaji liwe lepesi zaidi.
Jini kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago.
Si kila vita unapaswa kuingilia. Kuna msaada mwingine unaweza ukautoa ukiamini kama huu ni msaada, ila unachochea vita. Hampaswi kushangaa, ila ukweli ndio uko hivyo. Wale nyinyi hamwajui, hasa yule Sengo anapenda shari kuliko kula.
Ni sawa. Kwa hiyo nini kifanyike? Uzindwa uzindani wangu.
Kulukutanta mantetele mwadiradira. Wewe ni nani na kwa nini uko hapa?
Naitwa Kicheko, mzee wa free delivery, yani umbea bila malipo, mzee wa kufikisha taarifa chap kama upepo.
Umeamua kutufuata mpaka huku ili uwe na taarifa za kufikisha, sio?
Kwani mnamfahamu huyu?
Tunamfahamu, ila ni mbea mbea tu wa mtaani. Sidhani kama ana madhara yoyote yale.
Kweli kabisa, madhara niyatolee wapi mimi? Mzee wa kono la buza, mwambie basi mchua aniachilie, naogopa mimi mweupe pe.
Kwani hapo amekushika? Aya, ondoka.
Bikidude mashavu mbinuko, naondokaje sasa hapa? Ndo kwa mwamba mwenyewe. Bila huruma yake kazi ninayo hapa, nataka kwenda nyumbani.
Wacha.
Haipo hivyo kabisa kama unavyofikiria. Mbwela husiki kwa jambo lolote lile. Na kama ingekuwa hivyo basi kuna namna wamefanya ili mradi aingie kwenye makosa.
Ila kuna kitu kinanitia mashaka kidogo juu ya Mbwela.
Kipi hicho?
Ni baada ya mimi kumpa taarifa kuwa niliota ndoto inayohusisha kifo cha Kakoso. Alionyesha kama kushtuka hivi. Kama kuna ukweli atakuwa anaujua.
Sasa unadhani hata wewe leo hii atokee mtu akuhusisha na kifo ambacho wewe hujahusika, utakosa kushtuka?
Lazima nishtuke. Ila ushtukaji wa Mbwela sio wa kushangaza. Ni ushtukaji kama mtu ana hofu vile, kama kuna kitu anakijua.
Mwasi, narudia tena, Mbwela husiki na kitu chochote kile, na hata angekuwa anahusika basi ningejua mapema sana.
Basi sawa. Na vipi lile jambo liloniambia? Umefikia wapi?
Nipo kwenye hatua za mwisho. Muda si mrefu kuanzia sasa kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Nitashukuru sana kama mume wangu Kakoso atarudi kwenye hali yake ya zamani.
Ondoa shaka.
We vipi? Vipi?
Ah, safi. Nilikuwa na taarifa nzuri na za moto kabisa, yani fire fire fire.
Zinahusu nini na zinamhusu nani?
Wewe unadhani zitakuwa zinamhusu nani zaidi ya Kakoso?
Hoya, we vipi? Umeleft group ni mimi kama sikuelewi yani.
Sio kama unavyodhani. Wewe unanionaje? Mimi kidume, unataka umbea utaki? Haya yote kayataka Sengo. Mwisho wa siku ndo hivi hivi wananitangaza. Nime left group, nime left group, sio riziki, sio riziki. Sengo.
Mnachotaka kukifanya sio kama nawakataza, la hasha.
Ugumu upo wapi katika hilo, ikiwa msaada ndio jadi yetu?
Hivi mshakaa na kujiuliza kwa nini nilitoka katika ule mji na kuja kukaa huko? Kuna muda unaweza ukampatira mtu msaada ambao unaweza ukamwongezea tatizo. Njia mnaotaka kuitumia kumsaidia Kakoso sio sahihi.
Ni sawa. Na ndo maana tumekuja ili kupata maelekezo.
Wacha madiradira. Morin, mama yako yuko wapi kwa sasa?
Yupo, ila hanitaki tena kwa sababu ya kulisi mikoba ya msaada kwa wenye shida.
Sawa. Mkipata kivuli cha Kakoso basi mje nacho hapa ili tuweze kuifanya hiyo kazi. Ndabirenze ni mtoto mdogo sana kwangu, japo aliamini baada ya kuondoka mimi kule, akaamini yeye ni mshindi. Kachelewa. Madiradira.
Akili haijakaa sawa bado eh?
We baba wewe, we baba wewe, na jambo limenikaa hapa, ila sasa nikitaka kufikisha taarifa aibu naona mimi, maana kila nikitaka kutoa free delivery mwenzio naonekana kama nime left group mimi niko
Nipe huo ubuyu nikuone.
Molini na Mzidole wapo.
Ah, hiyo imekaa mahala pake kabisa yani. Yani imetulia. Yani hapa bado kukuongezea tu homoni hapo. Nikuongezee homoni ili uleft group vizuri, mtoto ulegee, watu wa kushenyente, wa kushona vizuri. Unaionaje hiyo?
Kuwa na huruma jamani, kidume kama mimi shababi, eh? Kosa langu nini mimi kufikisha taarifa kwa watu wahusika? Na kitu usichokijua, napenda umbea kuliko hata kula. Niko tayari nilale na njaa mimi.
Hiyo imekaa vizuri sana. Hiyo imekaa vizuri mzee wa
mbaya hiyo, mbaya hiyo, mbaya. Sasa hapo tunasema sisi tunasema wazee wa system ya tunguli tunasema nzuri hiyo, nzuri hiyo.
Na bado utauponza ukiendelea. Haya. Moli na Mzidole wamefanyaje?
Moli na Mzidole wapo kwa baba yao Mzee Mazinde. Ilikuwa mbaya hiyo, mbaya hiyo. Kudadadeki, kudadadeki, zila free delivery, kazi inaanza upya.
Mbona unaongea haraka? Au nikurudishe tena kwenye grupu lako?
We baba wewe, kuwa na huruma. Hapa nilipo na mengi ya kufikisha sehemu tofauti tofauti. Sasa ukinirudisha kule koo litapasuka. Jamani, mimi kukaa na vitu mwezio siwezi. Sina mikazo, mikazo. Acha tu nikupe ubuyu. Ipo hivi, Mzidole na Molini wapo kwa baba yao Mzee Mazinde kwa ajili ya kuomba nguvu ili waje kupambana na wewe. Sasa kama unavyonijua, nikipata taarifa ya mtu husika basi lazima nifikishe tena kwa wakati.
Asante kwa taarifa.
Sasa kumaliza maongezi kwa neno asante kwa taarifa ana maana gani eh? Bado hata sijamaliza kuongea, yeye anaondoka, anaingia ndani, anajiona mwamba mwenyewe. Ila uzuri tayari, ila kanirudishia sauti yangu. Mama Juma na Baba Ashura watanikoma.
Bwana, nimejaribu kukaa kuzungumza na Sengo juu ya hili swala linaloendelea kuhusu kifo cha Kakoso. Ameniambia huhusiki.
Kwa hiyo Mwasi, kile ulichokuwa ukiongea siku zile ulikuwa unamaanisha kweli kuwa mimi eti nahusika na kifo cha Kakoso?
Mbwela, kwanza unatakiwa utambue juu ya hili swala la Kakoso na taarifa za yeye kuonekana linanichanganya sana. Mtu unapoota ndoto na kuambiwa na watu lazima uamini.
Sasa na vipi kama Sengo angekwambia mimi nahusika na kifo cha Kakoso, ungemwamini kwa asilimia ngapi?
Siwezi litolea maelezo hilo sana, ila kiukweli sipo sawa kabisa.
Sasa sikia basi, naomba tufuate kile ambacho wewe ulichokizungumza siku ya kwanza.
Kipi hicho?
Siku ya kwanza nilipofika, kabla hata kuja nyumbani kwangu, nilianza kuja nyumbani kwako moja kwa moja, na hii ilikuwa ni sehemu ya kukuthamini na kujua uwepo wako, lakini ukanambia kuwa Kakoso amerudi. Hivyo kama Kakoso amerudi, ulihitaji mimi na wewe tukae mbali mbali. Hivyo basi naomba iwe hivyo.
Mbwela, ina maana wewe huoni hichi ninachokipitia kwa sasa hadi unaongea hivyo? Kwa hiyo wewe kuwa na mimi ni kipindi tu cha furaha. Kipindi hichi cha matatizo unahitaji tuwe mbali mbali. Unahisi uko sawa?
Mwasi, kwani aliyesema tukae mbali mbali ni mimi au ni wewe? Wewe ndio ulosema tukae mbali mbali, na mimi leo nataka tutekeleze. Wai uone kama mimi ni chanzo.
Mbwela, Naomba ushikamane na mimi kwenye hichi kipindi ili tujue mwisho wake ni upi, na sio kuwa mbali na mimi.
Na vipi Kakoso akikaa sawa na matatizo yote kuisha, vipi kuhusu mimi?
Kumbuka mimi na wewe tulianzisha mahusiano kama sehemu ya kutafuta faraja na sio kingine. Sasa kama Kakoso atarudi, kuna maana gani tena mimi kuwa na wewe?
Oh. Kwa maana hiyo wewe hauna mapenzi na mimi, ulikuwa kwangu kwa ajili ya kutafuta faraja, si ndio? Basi sawa.
Unamaanisha nini ukisema basi sawa?
Mambo vipi ndugu yangu?
Ah, safi. Karibu.
Asante. Samani, unaweza kunisaidia ndizi lakini sina pesa.
Kaka, hii ni sehemu ya biashara na sio sehemu ya msaada. Isitoshe hii ni kazi.
Na ndio maana nikaanza na neno samahani. Na sio kwamba sifahamu hii ni biashara. Ila hauna uwezo wa kumsaidia mtu hata kama ni biashara. Shukrani sana. Samani, nilikuwa nahitaji msaada wako kama hautojali.
Ah, bro. Hapa sio sehemu ya kituo cha kulelea watoto yatima. Naomba uondoke.
Sina maana kwamba kila msaada unaohitaji kutoka kwako basi lazima uwe wa kitu. Nilikuwa naomba unisikilize.
Kaka, naomba uondoke. Nipo kazini, sawa?
Vipi? Mbona kama ulikuwa unabishana na ile maiti inayotembea?
Maiti inayotembea? Kivipi?
Yule alishakufaga miaka ya nyuma na akazikwa kabisa, ila akaja kuonekana tena.
Nakusikia vizuri au?
Huo umenisikia au haujanisikia utajua mwenyewe. Nipatie nyanya nikapike.
Vipi mwanangu? Kuna jambo gani? Wewe si nishakwambia hapa kitaani usitie mguu wako. Au unajizima data?
Ndugu yangu, mimi hapa nimekuja tu kukuletea taarifa kuwa Lamso alienda akachukua ile pesa ambayo tulienda kufukulia makaburi na hajatupa hata 100.
Wewe jisikilie bobu. Mimi nishakwambia sihitaji michongo yenu ya kichawi. Yeye ndio makaburi ndio kufukua kaburi ambao halina mtu. Oa bichi boy, jichekeche. Futika.
Kwa hiyo kazi yote ile ulioenda kuifanya, hutaki hata 100?
Sikiliza. Kama ningekuwa nahitaji hiyo pesa, basi siku ile makaburi nisingeondoka. Ningesubiri nimalize kazi kisha ngadai changu. Vipi bobu? Futika bwana mtani kwangu hapa.
Yaani Tumefanya kazi ngumu kiasi kile, eh? Alafu unakubali tu jasho lako liende pole pole. Hivi ana akili kweli huyu? Mimi nasi mwanangu, akili zako zitakuwa zimeshaanza kuruka wewe. Haiwezekani kabisa kazi ngumu kama hii tumefanya alafu jasho lako kukubali liende. Ila hakuna neno mwanangu, ntoshita baba unene naja ila lolo amasala gako nakaona kaanza kuingika nayo. Toshita naja.
Waache waende kwa huyo mzee wao Mazinde. Wakijichanganya kurudi naye hapa, watakuwa wamenirahisishia kazi yangu, maana ninaamnaye sana.
Unahisi wakiungana wote watatu tutaweza kuwaepuka?
Naitwa Ndabirenze, huwa sicheki na yoyote anayekaa mbele ya mipango yangu. Wewe waache wajichanganye, kisha waone uwezo wa Ndabirenze. Narabu.
Nafurahi sana uwezo wako mkuu.
Wacha kurukutanta mantetele. Nimependa unavyojigamba Ndabirenze, ila Mazinde wa Mazinde huwa haongei sana. Oyo. Nimefuata kivuli cha Kakoso.
Kama huwa haongei sana, kwa nini ulikimbia kwenye huu mji? Labda nikwambie tu kitu Mazinde ambacho hukijui. Kuja kwako hapa umenirahisishia kazi yangu. Wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado sumbui. Chizi we.
Mimi nilikuwa naomba uniachie mimi huyo nijipime naye uwezo, maana na siku nyingi sana sijampa mtu mshenyento mpya. Sasa kama amejileta, acha nimpe mshenyento mpya unaitwa mwana ukome, ukome na ukomae. Mazwa
mazwazwa.
Mwanajeshi naenda.
Nenda kijana wangu.